Na hii ni Skills Path Networks. Karibu sana ndani ya somo letu la leo, ni kukaribisha kwa mara nyingine tena uweze kufaidika kwa haya ambayo nakuletea leo. Na leo tuzungumzie mambo ambayo yanaitwa mafanikio, na tutazungumzia njia ya kufikia mafanikio. Na mimi anayezungumza hapa ninaitwa Mr. Jawadu Maguru. Karibu sana, tuwe pamoja. Binadamu tunapenda mambo ya mkato sana. Kiuhalisia, njia za mkato huwa sio nzuri hata kidogo, kwa sababu kila kitu unachokiona kina mwanzo wake na kimefikia hapo kilipo kwa sababu kuna mchakato umetumika au unatumika kufikisha hapo kilipo. Mchakato huo unaratibiwa na mfumo maalum ambao umeundwa ili kusaidia kufikiwa kwa hicho kitu ambacho kimefika hapo. Na kwa kufikiwa kwa kitu hicho kumewezekana kwa sababu kuna muda ambao umetumika mpaka sasa unakiona kitu hicho kiko pale. Sasa kuyafikia haya mafanikio ni mchakato. Inategemea mafanikio wewe unayatafsiri kwa namna gani. Kuna mwingine anatafsiri ya kwamba akiweza kusaidia wanajamii wake wakishafanikiwa kutatua matatizo yao, anahisi yeye tayari ameshafanikiwa. Lakini kuna mwingine anasema nikifanikiwa kwa yale ambayo nayahitaji tayari nishafanikiwa. Sasa kwa mtazamo wowote utaweza kutumia kile ambacho nakuletea hapa kwamba ni njia mojawapo ya kufikia mafanikio. Sasa tutatumia mfano mmoja ambao unaweza kutupa somo tukaweza kuelewa kwa undani zaidi. Fikiria mfano huu. Unapotaka kupata machungwa unahitaji kutafuta mbegu, na hizo mbegu baadaye unaenda kuzipanda, na hapa ndipo mchakato unapoanzia. Uitunze kwa kumwagilia mche huo, na ili uote na uendelee kuutunza. Kama kuna wadudu watavamia mche wako, utahitajika kutafuta mbinu za kuukinga mche wako ili usiharibiwe na wadudu au na baadhi ya vitu vingine ambavyo vitauharibu. Na huu ni utaratibu wa mchakato. Kadiri muda utakavyokuwa unaenda, mche utakuwa na kuwa mti mkubwa. Utaratibu wa mchakato utaendelea huku muda ukiwa unakueleza nini kinafuata, na itakubidi uendelee kusubiri huku ukiendelea kuratibu mchakato mzima. Vinginevyo ukizembea mahali hautakamilisha mchakato na matunda hutayafikia. Sasa mti sasa umeshakuwa mkubwa na unaanza kuweka maua, hatimaye matunda, na mwisho kabisa matunda yanaiva na unaanza kufaidi juhudi zako za kuutunza mti ule hadi umekuletea matunda ambayo sasa unayafurahia, na hayo ndiyo mafanikio. Sasa huu ndiyo mchakato ambao unazungumzwa katika mafanikio. Kama haupo tayari kupitia mchakato kama njia, basi hakuna kile ambacho utavuna chenye mafanikio. Narudia sasa kwamba kama haupo tayari kupitia mchakato huu, kama tulivyoona hapo katika namna kupanda mchungwa mpaka unaweza kuvuna matunda, kama hautafuata njia hiyo, basi hakuna kile ambacho utavuna chenye mafanikio zaidi ya uharibifu. Pia kumbuka kuwa kila kitu kina msimu wake na huwezi kuvuna kabla ya msimu wa mavuno haujafika. Hivyo lazima uzingatie mafanikio hayahitaji njia za mkato, bali ni mchakato ambao unahitaji mpango kabambe wenye tija, wenye njia dhahiri, utaratibu makini na muda wa kufikia mafanikio hayo. Sasa naendelea kuvumilia. Kama upo katika njia za katika kupambana na kutafuta mafanikio, endelea kuvumilia mchakato. Siku zote utakufikisha kwenye kilele ambacho ni cha mafanikio na utafurahi kufika ukifika kuliko kuhangaika na njia za mkato hazina tija na zitakupotezea muda wako mwingi sana, na utaona muda wako umepotea bure. Na hii ndo njia ya mafanikio ambayo nimekuletea hapa. Sasa kupitia chaneli hii tuweze kuzidi kuwa pamoja, tutapata mengi zaidi juu ya hamasa, juu ya elimu mbalimbali na mambo mengi ya mafanikio na mambo mengi yanayohusu maisha. Asante sana na kushukuru sana.